Wito wangu kwa wenzangu ni kwamba changamkieni matangazo, ndio mtaweza kugenerate pesa tuweze kulipa na kuendesha kituo. Sasa na wenzangu ambao wako kama kituo cha kina Suluhu, naomba wachangamke kwenye matangazo. Kama kulikuwa na hilo katazo, mimi sikulikuta, lakini nataka niwahakikishie wakati wangu huu sitakataza. Matangazo ni kinyang'anyiro na uwezo wa mtu kupata matangazo na kujiendesha. Lakini pia kulikuwa kuna swala la kulipa madeni ambalo Waziri Mkuu alishalishughulikia. Niwahakikishie tu kwamba nami nitafanya kazi na Waziri Mkuu tuone jinsi tutakavyoweza kulipa kidogo kidogo. Lakini katika madeni haya lazima tuyafanyie verification, tuyathibitishe kwamba ni madeni halali. Baada ya kuyathibitisha tutaanza kulipa kidogo kidogo. Hatutaweza kulipa kwa mkupuo, lakini kwa awamu baada ya awamu tutaweza kulipa. Swala jingine ni package ya Corona stimulus. Ndugu yangu, hili ni zito kidogo. Niwe mkweli, hili ni zito. Kwa sababu kama nchi pia tuko kwenye mkumbo huu, nasi tunahangaika na wengine huko kutafuta package itakayo to stimulate kutokana na kudorora kwa uchumi kutokana na janga la corona. Sasa kwa sababu sisi wenyewe huku juu uchumi wetu tulikuwa tunakuwa kwa asilimia almost 7, tumeshuka mpaka 4, mwaka huu tunaomaliza 5.5. Alhamdulillah tunapanda. Sasa jinsi tutakavyopanda vizuri tunaweza tukaliangalia, lakini kwa sasa nataka niwe mkweli tu kwamba kwa sasa hatutaweza, kwa sababu hata uchumi wenyewe wa nchi na wenyewe uko kwenye hiyo package, tunahangaika kukombolewa huko. Sheria ya habari imeunda vyombo vinne vinavyofanya kazi zinazofanana. Nataka niwaahidi kwamba na pia ombi mkononi kwangu kuangalia chombo hiki cha msemaji mkuu wa serikali kuifanya taasisi ya kusimama yenyewe. Sasa wakati tunatizama hilo, tutayangalia na haya mengine yote. Na katika kuyafanya hayo hatutafanya sisi pekee yetu serikali, bila shaka tutataka jukwaa la wahariri mje, taasisi nyingine za vyombo vya habari, tukae pamoja, tuyaangalie na tuone tunakwendaje kwa manufaa mapana ya taifa letu. Si kwa manufaa ya upande mmoja, lakini mapana ya taifa letu. Kuna swala kwamba kwa nini baraza lisipate ruzuku ya serikali wakati bunge na mahakama zinapata. Sasa hapa ndugu yangu ni kwamba bunge na mahakama, katiba inanibana kwamba hii ni kati ya mihimili mitatu ya dola, lazima ipate ruzuku kutoka serikalini. Baraza au jukwaa la wanahabari bado halijawa, lakini tuendelee na mazungumzo, tuone tutafika wapi, jinsi ya kufanya kazi pamoja, na kama kuna ruzuku ni kwa kiasi gani na vipi iweze kutoka. Tuendelee na mazungumzo. Kama anavyosema siku zote, mazungumzo siku zote hufikia pazuri. Jambo la nne uliongelea kwamba mipango yetu ya kiserikali dira ya 20 na 25 haikushirikisha vyombo vya habari, like haikuzungumzia sana vyombo vya habari. Vyombo vya habari, sekta ya habari ni moja kati ya sekta tunazofanya nazo ndani ya serikali. Kwa hatuwezi kupanga mipango mikubwa hivi bila kuiangalia vizuri sekta ya habari. Inawezekana hatukutaja activity moja moja ndani ya mpango, lakini kuna policy statements ndani ya mpango ambazo zitashughulikia vyombo vya habari. Sasa ili twende kwenye hatua hii ambayo umeitaja, inabidi sasa tuibue tulioyazungumza ndani ya mpango ule na tuanze kuyachakata. Sasa tunafanyaje ili vyombo vyote vya habari au taasisi za vyombo vya habari ziweze kuingia na tufanye nazo kazi kama vile ambavyo tungekuwa tunaona inafaa. Umekubali kwamba kuna kanuni nyingi zimefutwa ambazo zilikuwa Ziko vizuri kwa vyombo vya habari, nami nilipongeze hilo. Lakini pia umesema ada za leseni zinalipwa kwa dola na ni kubwa. Mimi kama mdau wa chombo cha habari naungana nao. Lakini mambo yote ni mazungumzo, sio? Na tuangalie sasa zile gharama halisi tunaweza kwendaje, kwa sababu tuliweka pia maeneo mengine leseni za aina hiyo au ada mbalimbali, lakini baada ya mazungumzo tukapunguza au kufuta kabisa. Hatutaweza kufuta kwenye leseni za habari, lakini tuangalie sasa kitu gani kipo katikati kinachofanya leseni ifike hapo. Kwa kuwa mimi ni mdau mwenzenu, nakumbuka nililipa akina Suluhu tulilipa dola 3,000 sijui kwa leseni gani, tukalipa tena dola 3,000 kwa mambo gani, lakini ndio sheria inavyosema lazima tufanye. Sasa kwa sababu tuna concern na hii sheria ni yetu wa Tanzania, hatuwezi kuwa watumwa wa sheria tunazozitunga. Taka kitako tuziangalie na tuone tunafika wapi. Kuna pendekezo la idara ya habari iende kwenye Wizara ya Teknolojia ya Habari. Kama nilivyosema, tutakaa tuyaangalie kwa pamoja. Tukiwa na justifications za kutosha, basi tunaweza tukaamua vinginevyo. Nadhani nimemaliza ambayo mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ameyawasilisha. Na sasa nijielekeze kwa ndugu yangu Mloka kutoka magazeti ya serikali. Anasema tathmini yako kabla hukuwa rais na sasa umekuwa rais, kazi ya urais unaionaje na siku zako 100 unazionaje? Labda niwaambie bila kupepesa kwamba kazi ya urais ni ngumu, lakini kwa sababu urais ni taasisi na taasisi hii ina vyombo kadhaa ambavyo vinasaidia, ndipo urahisi wake ulipo, kwamba rais hafanyi kazi peke yake. Kama mnavyojua, serikali ina sekta kadhaa ambayo kila linalozuka lina sekta ya kushughulikia, na rais anapelekewa aidha kwa maelekezo au kwa maamuzi, na anapoletewa kwa maelekezo au kwa maamuzi limeshachakatwa tayari. Lakini ndani ya ofisi ya rais pia kuna wasaidizi kadhaa ambao na wenyewe wanakusaidia kuzichakata na kukuletea kwa maamuzi. Lakini niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yale yopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Lakini katika siku 100 nilizokaa kwenye madaraka, hata mimi nilikuwa nasikiliza siku tatu hizi Kila sekta ilikuwa inasema yaliyofanyika. Mengine mimi mwenyewe nashangaa, he, na haya yamefanyika. Ah, hivi na hili limefanyika. Ah, hivi. Kwa hata kwangu mimi ilikuwa ni news, ni taarifa nilikuwa nazisikiliza. Lakini ninayoweza kukwambieni ni kwamba tumeweza kuhimili vishindo vya kuteremka kwa uchumi wa dunia kutokana na janga la COVID. Tanzania tumeweza kulihimili, kwamba thamani ya pesa yetu bado iko stable, mfumko wa bei uko vizuri, lakini tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni inayoweza kutuchukua hata miezi 6 bila kukusanya nyingine yoyote. Tuna akiba ya miezi 6 mbele, na kiasi hiko ni kiasi ambacho kidunia kinakubalika, na ndivyo kati ya vigezo vilivyotupandisha kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Lakini mfumuko wa bei bado tuko 3.3, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie kwamba ile miradi mikubwa tuliyoianzisha, bwawa la kufua umeme na mradi wa reli SGR, bado inakwenda vizuri. Na mipango yetu ni kwamba tutakwenda kama tulivyojipanga. Labda la Mungu tena kubwa litokee, tutakuwa halina uwezo, hatuna uwezo nalo kulizuia, lakini kwa mipango yetu ya kiserikali tutakwenda kama tulivyojipanga. Kwa hilo nalo linakwenda. Lakini pia niseme kupitia bajeti hii tuliyoipitisha sasa hivi, tumepanga fedha nyingi tu katika miradi yote, umeme vijijini, maji, barabara za vijijini, na tuna mipango kadhaa ambayo tunaweza tukapata fedha na miradi hii ikaenda kama tulivyojipanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tuko stable, tunakwenda vizuri, na inshallah kwa msaada wenu na misaada mingine tutakwenda vizuri. Nina imani tutakwenda vizuri. Lakini ndugu yangu Lusanga wa TBC, yeye ameulizia corona hali ilivyo, haoni kama bado tuko madhubuti au tuko serious kwenye kupambana na hili jambo. Lakini anasema umejipangaje Rais na hili janga la corona? Labda niseme kwamba nilipoingia madarakani nilitamani tushughulike na hili jambo kama linavyoshughulikiwa ulimwenguni, na kwa hiyo nikataka kujua ukubwa wake na tunalo hili janga ndani ya nchi kiasi gani. Nikaunda kamati ya wataalamu ambao niliwapa wiki 3, wakaenda wakafanya, wakaleta ripoti ya kwanza. Walipoleta ripoti ya kwanza kwa muda ambao niliwapa, nikawapa tena kazi, nikawaambia sasa kajipangeni tena, tuambieni kitaaluma kabisa tunakwenda kulishughulikia vipi, hasa tunavyokwenda huko kwenye mambo ya chanjo kama dunia inavyotaka. Tunakwendaje, tunazipataje, na ni zipi ambazo tunatakiwa kama kuzinunua au kuziomba, ni zipi, tunaziwekaje, uwezo wetu ukoje wa kustore hizo chanjo na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili tulikuwa tuna international community ambayo inaishi hapa Tanzania, wale watu wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na wengine international community ambao wako hapa, lakini pia kuna communities kama za Wachina na wengine ambao wanaishi hapa, na walikuwa wanaomba sana tuwaruhusu chanjo zao ziletwe wapate kuchanjwa, na ndio ikanisukuma sasa, hebu tuone tunaweza kwenda vipi.
Lakini kundi la pili nikawaambia, sasa nyinyi nendeni kajipangeni kwa hali yetu ya kiuchumi na hili janga tulilonalo tunaendaje? Fedha hii ya kupambana na hili janga tutapata wapi? Tunaanzia wapi? Na hiyo kazi niliwapa kama mwezi mmoja, wiki tatu mpaka mwezi mmoja. Wamekwenda, wamejipinda, wametuletea. Juzi tulikaa kwenye baraza la mawaziri kujadili sasa yale tulioletewa. Na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza. Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika. Lakini chanjo hii huchanji mara moja, lazima uchanje mara mbili. Tutawasimamia tena wakija kuchanja mara ya pili. Kwa upande wetu Tanzania, kuna kitu kinaitwa COVAX Facility, ambao wote wenye uchumi wa chini ndio tunaingia huko. Ukiingia huko tarehe 15 Juni ilikuwa ni mwisho wa kuingia kwa wale watakaopata chanjo mwaka ujao wa 2022. Kama hukusema mimi nimo mpaka tarehe 15 Juni mwaka huu, chanjo utakayopata ni mwaka wa 2023 ndio unaweza ukapata chanjo. Kwa hiyo tukaharakisha Tanzania, tukasema na sisi tumo. Mengine ya kuagiza na chanjo ipi na nini yatafuata, lakini tumeharakisha kusema na sisi tumo. Kwa sasa wataalamu wetu wanafanyia kazi sasa chanjo ipi ije Tanzania na kwa vipi. Tunaweza tukawa na milango miwili, tukawa na wale ambao wako tayari kulipa wakachanja kibiashara wakachanjwa, lakini kuna zile ambazo za kuchanja wananchi, inategemea uwezo wetu. Lakini taarifa faraja ni kwamba wameshajitokeza mashirika mengi ambayo wanataka kusaidia Tanzania, lakini sasa sio tu msaada, wataalamu wetu waseme kama ni msaada ni chanjo zipi ambazo Tanzania tunaamua kuchanja, baada ya wao kufanya uchambuzi wa kitaalamu na kurekomendi ni zipi. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi ndugu zangu, wala hatujalipuza. Lakini nasema kwamba Kazi ya kupambana na korona si ya serikali peke yake. Serikali tutafanya upande wetu kama haya niliyowaambia, lakini wananchi kwa ujumla wetu tujitahidi kuchukua hadhari zile zile tulizokuwa tukichukua. Kama tunahisi kufukiza nyungu kuna kusaidia, go and do it. Kama tunahisi sijui kumeza dawa gani kutakusaidia, do it. Lakini sisi tunazozihimiza ni zile ambazo wataalamu wanatuambia. Osha mikono maji tiririka, weka usafi, vaa barakoa, social distancing na mambo kama hayo. Kwa tunawataka wananchi wachukue hatua zote, tahadhari zote hizo, ili tupunguze makali ya hili janga. Kama taarifa mnavyozisikia, wenzetu ambao wameshapigwa huko, hali ni mbaya sana. Hata majirani zetu hali ni mbaya sana. Tanzania maeneo ya mipakani tayari tumeanza kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo huko ambako hali sio mbaya kiasi kile, tuende tujikinge ili isije. Kila mmoja afanye wajibu wake, yeye, familia, watoto. Kingeni sana watoto. Kwa hiyo hili niseme kwamba ni letu sote, lakini kwa yale ambayo serikali tunatakiwa kufanya ni kama haya ambayo nimewaambia, tunaendelea. Na kwa bahati nzuri tuko vizuri. Mashirika mengi yamejitokeza kutusaidia. Tuna pesa kama milioni 470 dola ambazo tunatakiwa kujipanga nazo sasa, nusu kuagiza hivyo vifaa, chanjo na vifaa vingine vya kupambana na hayo maradhi, lakini nusu ni kama bailout kwa zile sekta ambazo zilikuwa zimeathiriwa sana na maradhi haya. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tuko vizuri na serikali yenu iko imara kwenye hilo. Ndugu yetu Majura Abdallah Issa, yeye alikuwa anauliza teuzi. Umeteua sana vijana. Sasa wale waliopiga CCM oye, wazee wakae pembeni. La hasha. Na nataka nikwambie kwamba vijana kwa definition ya sera na sheria ya Tanzania ni kutoka miaka 15 mpaka 35. Lakini kwa Watanzania wote mlioko ndani ya ukumbi hapa ni vijana na mmeshapita huo umri, na waliochaguliwa ni almost age zenu. Kwa hiyo ni vijana wa Kitanzania, sio vijana by definition ya kisheria na sera, ni vijana wa Kitanzania ambao wengi wao walipiga hizo CCM oye. Na kwa sababu nafasi zenyewe chache, hatuwezi kumchukua kila alosema CCM oye apate nafasi, hapana. Lakini nilisema mapema kwamba mimi nitachukua kila ninayemuona anaweza kufanya kazi na kuchangia au kuzalisha kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo humo ndani kuna mchanganyiko. Kuna waliotoka moja kwa moja kwenye vyama vya upinzani wakaingia, kuna alikuwa mpinzani lakini karudi siku za karibuni, nimeona ananifaa, nimechukua. Kuna wenyewe waliokuwa CCM tumechukua. Kuna wasovyama humo ndani, waandishi wa habari by profession nyie mnajifanya hamna vyama, lakini tumechukua nao, tumechukua. So no one is left behind. Karibu kila sekta nimenyakua nyakua ili wote kama navyosema tukajenge taifa. Kila mmoja achangie katika ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wangu. Wazee kabisa tunawapumzisha, lakini wazee vijana tunakwenda, nikiwemo mimi mwenyewe.